Makosa haya mara nyingi kuna ambayo you can solve, you need to cope. Mengine inabidi uwe mvumilivu.
Chris, bado hujaniambia sasa mimi nifanyeje ambaye nikija
Mipaka.
Ufanyeje?
Submissive.
Okay, ufanyeje?
kuingia.
Moja, be a wife.
Nyenyekea.
Mm.
Tena ngoja niwaambie, pazuri pa kujiandaa ni kwa DADAZ. Kwa sababu tunapoongea na wanandoa, tunaongea na watu ambao wanatindua ili warekebishe tofali kwa sababu walijenga vibaya.
Sana.
Sasa huko ni kubaya, maana kuna matofali yanaweza akaanguka. Na kuna mara nyingine nyufa zinaweza zikakataa. Huku kwenye DADAZ huku tunaongea na watu ambao bado wamenunua ardhi, bado hawajajenga. Kwa hiyo wanaweza kubadilisha ramani wanavyotaka.
Sana.
Nenda kwenye marriage and go be a wife. Kuna watu wengine wanaenda pale wameshajiandaa to be a mother. Utakuwa mama mzuri lakini mke. Kuna watu wengi wanaambia vipi mke wako kuhusu being a mother? Asema Chris, my wife. When it comes to motherhood, 100%.
Yuko sawa sawa.
When it comes to wife, division 0. Mwingine, when it comes to wife, 100%.
Mama sasa.
Mama sasa, watoto, hamna kitu.
Badada kila muda.
Kwa hiyo ukienda kwenye marriage, the first go be a wife. Hicho ndio cha kwanza. Let me tell you, nilikuwa naongea na client wangu mmoja nikamwambia kisheria marriage isiyo na mtoto inaitwa ndoa. Marriage isiyo na conjugation na tendo la ndoa inaweza kuwa nullified kwa sababu sio ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo role ya kwanza ya kwenda kule isiwe nataka kuwa mama. Watu wengi sana tunasikia, yani siku hizi ndoa yangu imenishinda kabisa, mimi furaha yangu napata kwa mtoto. Naambia nani amekwambia? Tofautisha mbegu na tunda.
Hey, sasa Chris, hapo tumezungumzia sana ndani mazingira ya dada na nini, nadhani kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea huko, lakini sasa hivi pia kuna wimbi kubwa la walioko kwenye ndoa.
Hello. Yeah.
Yani sasa hivi imekuwa ni kama kawaida, Chris wewe upo na Miriam yupo, lakini unakuta Chris ana washikaji zake watatu wanne, wote mkitoka outing hampo na wake zenu, po labda na Dela na Boke na Skola, alafu mnaona maisha yanaenda, then later on unarudi zako nyumbani, unaona bora nirudi tu nikapumzike na nini. Sasa hivi imekuwa ni kama fashion, yani ni kama style. Nini ambacho pia kinawapushi sasa, wachana na mazingira ya dada wa ndani, hawa ambao wako huku ndani wanatoka na kwenda kuchepuka huko,
Juzi nilipost kwenye page yangu ya Chris Mauki PhD, ya Instagram pamoja na ya Facebook ya Chris Mauki, nikasema ukiona, na watu wengi sana walicomment, ukiona ndani ya moyo wako una feel comfortable kuwa somewhere ambako mwenza wako hayupo, kusafiri bila yeye, kuwa kwenye parties bila yeye, kutoka outing bila yeye, and you feel comfortable and you don't see kwamba hii ni noma, then si tu una kidonda, relationship yenu ita kidonda ndugu.
I saw that. I saw that.
Wow.
kilichoshindikanika.
Ndio.
Kwa sababu mimi ninaenda kwenye relationship talks au nikienda kuzungumza mambo yote yanayohusu relationship mikoani, nje ya nchi, kokote, clients wangu wanajua ticket lazima ziwe mbili, hata kama huyu hazungumzi. Kwa sababu kitendo cha kukaa pale namuona mimi napata material ya kuzungumza.
Oh, wow.
Oh, that's so sweet.
Unaona?
Miriam jamani,
Kwa
Oh.
umebahatika.
lazima, kwa sababu lazima niwe naye. Mimi nilipata scholarship za World Bank kwenda kusoma kokote ulimwenguni. Nikaenda Afrika kusema, Chris, mbona umetafuta, mbona wengine wanaweza mahusiano? Nikamwambia, mimi na marriage yangu. So I can't stay 2 months sijaona mke wangu. So naenda hapa karibu, I come anytime I want or she comes anytime I want.
Wow. That is amazing.
Sisi mahusiano yetu, we love intimacy. Kwa hatuwezi kukaa mbali. Sasa ni vizuri uwe comfortable pale ambapo uko. Sisemi kwamba mara zote unaweza usiwe naye. Kuna mtu ambaye yani si tu kwamba kuwa na mwenzake, lakini anaweza mke akamsindikiza airport, akasafiri, akafika siku ya kwanza, siku ya pili, hasemi alifika amefia angani.
Mama yangu wewe.
Hivi walifika?
Communication zero.
Hasemi.
Nani?
Na akiuliza usiku, akipiga watoto wa jambo, huyu aliyeleta watoto yeye hahusiki kwenye hii ramani.
Walishafika huko.
Oh my God.
Sasa hivi unaweza kukuta mtu mpenzi wako au mume wako akadrive asubuhi, mnatoka akakupitisha hospitalini, alafu wewe unaenda ni mgonjwa, akatoka hapa akakuacha, akamwambia utarudi na Uber, akaenda ofisini saa 8, saa 9, saa 10, saa 2, saa 3. He doesn't ask, mke wangu wewe mzima ushafariki? Hamna mtu anauliza chochote. Na akirudi anauliza kimepikwa nini huko. Ndio ujue kabisa kwamba shetani ana wajomba zake tu, na wengine tunaishi nao. Yaani kuna wengine ambao they are, unashindwa kuelewa huyu alizaliwa, hakuzaliwa, ametengenezwaje? Na ndivyo alivyo.
Na mara nyingine ukianza kuona ni mgumu sana, ukaenda kumwambia mama mkwe, unafahamu Joseph siku hizi amebadilika, akamwambia huyo yule naye mzuri sana babake.
Hey, yes.
Nikikuhadithia kuhusu babake unakuja kuona kwamba bora mimi.
Chris. Yes. Chris, unajua kukupata wewe sijui lini tena. Kwa hiyo mimi naomba niulize hii. Kuna hii moja ambayo kwa mfano mko kwenye mahusiano, let's say baba ndo ametembea na house girl au vipi. Kwa hiyo sasa especially kwa sisi wakina dada wa sasa hivi ambao tuko kwenye ndoa. Ukiona baba mume wako labda ametembea na mtu fulani au ametembea na watu wawili watatu hivi, na wewe unasema subiri na mimi nikamkomoe nikatembee na mimi na mtu mwingine. Twende ngoma draw. Kwa sababu maumivu ambayo wewe mimi nasikia na yani mimi nasikia, nataka na wewe ufeel the same way ili tuwe ngoma draw ile kukomoana.
Kukomoana tu.
Hiyo ikoje?
Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wengi waliochepuka walichepuka baada ya waume zao kuchepuka. That's research. Yaani wanaume wanaanza, alafu safari moja sinaanzisha nyingine, alafu huyu kamwaga ugali, wanaamua kumwaga mboga. Lakini fanya tafiti yako mwenyewe kwa familia ambazo zilifanikiwa, yani cheating ya baba iligundulika na cheating ya mama iligundulika. Fanya tafiti yako mwenyewe. Nenda kaangalie zile ambazo cheating ya mama iligundulika, afu angalie wako pamoja. Wewe leo ukaolewa, nenda kwa mama yako, lalamika kwamba mume wangu ana sio mwaminifu, sawa? Alafu usikie mama yako atakushauri nini. Alafu mume wako aende kwa wazazi wako hao hao aeleze kwamba mke wangu sio mwaminifu. Usikie wazazi, sio wale wale waliokuzaa wewe, wala hajaenda kwa mtu mwingine, kwa wazazi wako wewe mwenyewe. Utaona jinsi ambavyo ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu it is by nature kwamba mara nyingi, na hatuongei hivi kujustify cheating ya wanaume, tunaongea hivi ili kusababisha watu wajue. Kumbuka mwanzo nilikwambia role ya mwanaume kwenye mwanamke kwenye family ilivyo kubwa. Ni sawa sawa kwenye kutunza mtoto na kulea mtoto. Wazazi wote si walezi, lakini nani ana role kubwa sana kwenye kulea mtoto?
Mama.
Ya family. Okay. Kati ya hao wawili, baba asipojua kulea na mama asipojua kulea, impact kwa mtoto inakuwa kubwa ni ipi?
Mama asipojua.
Mama asipojua kulea. It is exactly the same kwenye faithfulness. Kwa nini? Kwa kifupi kabisa ni kwamba baba anavyocheat au mwanaume anavyocheat, wote si kuna maumivu, kote kuna maumivu. Kwenye hisia kwenye mioyo yetu kunaumia, sawa? Lakini baba anavyocheat, when a man cheat, kinachovamiwa na kuumizwa, kinachokuwa invaded na kuumizwa kwa mwanamke is hisia. Kwa hisia za mwanaume ndio za mwanamke ndio zinaumia. Ndio maana utakuta mwanamke anasema umenifanyia hivi, umenionaje, umeniumiza moyo. Unajua hisia zake, utaniumiza mpaka lini? Sio umemvunja mkono, hisia zake zimeumia. Mwanamke akicheat, kinachovamiwa na kuumizwa na kugaragazwa kwa mwanaume sio hisia.
Pride.
Kwa nini? Because a man is not an emotional being. A woman is. Sasa huyu is not an emotional being.
What is he then?
Kuna ajali ya mguu na ajali ya kichwa. Zipi zote si ajali? Ipi mbaya?
Ya kichwa.
Ah, kichwa ndugu yangu we.
Kwa hiyo mwanaume anaumizwa nini?
Sasa mwanamke akicheat, kinachovamiwa kwa mwanaume ni territory.
Don't.
Unajua territory?
Himaya.
Mpaka, himaya. Himaya. Mwanaume yuko hivi. Mwanaume huyu anaweza akaenda baa fulani Afrika sana, baa fulani Goba, baa fulani Tegeta, baa fulani Mwanza, akachukua dada poa, prostitute, akafanya naye mapenzi leo, akafanya naye mapenzi kesho, anakuja anamlipa.
Mtegeta huko.
Anavyomchukua prostitute usiku, si anajua kabisa kuna wanaume wengine wamepita. Hata ile prostitute akimwambia kwamba jana hujanilipa hela yangu, mbona mwenzako fulani amenilipa? Huyu mwanaume kama anaenda kwa prostitute, he doesn't care. Unanielewa? Kwa sababu hapa hajaweka territory, hajaweka himaya. Lakini akatoka kumpenda yule prostitute, akamwambia nimekupenda na kuomba tuishi wote, tukae pamoja kama mke na mume au girlfriend na boyfriend. Huyu mke, huyu mwanamke amwambie, yani wewe jana hujaniletea chakula, mbona mwenzako fulani kaleta? Angalia mtiti wake. Kwa nini? Kwa sababu hapa amesha establish territory.
Himaya yake.
Sasa mwanamume anapokupenda wewe Boke, na wewe ukamwambia yes, nimeachana na wengine na wewe, ana establish territory.
Himaya pale.
Akiweka territory pale, the only thing anachojua ni kwamba yeye ni kila kitu. Ndio maana unakuta wanaume wengine mmeachana, umebaki na watoto, ameendelea na mambo yake, lakini akisikia una mtu ana panic. Kwa sababu hajaondoa ile territory pale.
Yes.
Ameondoka yeye lakini hajaondoa nini? Ile territory.
Territory.
Sasa mtu akicheat na wewe, akilala na wewe, Yeye kavamiwa territory, na mwanaume territory yake ikivamiwa, masculinity, wanaume, utu, maisha, life
Unaruka.
What?
imevamiwa. Kwa hivyo vikivamiwa, mambo yanatokea yafuatayo: afe yeye, auwe aliyeivamia, auwe aliyefanya ivamiwe, au wote.
Chris, asante.
I say.
I wish tungeenda muda mrefu zaidi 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 zaidi. Chris, tunaomba promise kwamba utarudi tena.
Kweli hapa
Ehe, hivyo hivyo nataka
Please,
hapa
nimwambie.
tunaomba
Nitaka nimwambie
tuko.
upromise kwamba utarudi tena kwa sababu usipite mwaka
hivyo hivyo.
I promise I'll be back to arrange.
tena.
No problem, no
Yes.
Tafadhali,
Thank you
problem, no problem, no
tafadhali.
so much.
problem.
I hope mmepata somo leo la bure kabisa kutoka kwa Dr.
Somo ilikuwa tamu. Perfect.
Chris Mauki na mmeelewa. Manake sisi hapa tumeelewa mpaka vichwa vinazunguka hivi. Kwa hiyo hope na nyinyi ambao mnatuangalia nyumbani kupitia Facebook, kupitia EastAfricaTV mmetuelewa sana leo. Topic yetu ya mtukati ilikuwa inasema kati ya mke na house girl nani anavunja ndoa. Comments zenu nyingi sana lakini muda wetu ni mdogo. Tukirudi baadaye tutakuja kuzisoma. Asante sana Chris.
Dr. Chris Mauki, tunashukuru sana.
Tumemaliza, tunaenda break, tutarudi na soga.